Ni nini unakifanya?
What is it? What is it you are doing?
Una maarifa kiasi gani ya hicho unachokifanya?
What kind of knowledge do you have about what you are doing?
Umefanya utafiti kiasi gani?
Have you done investigation?
Huwezi kwenda kuhubiri mahali umesema nimetumwa nikafungue kanisa mahali hujaenda kutafiti hao watu wa mji huo wanaamini nini,
You can't go to preach in a place you don't know what those people are believing in.
wanafanya nini. Wewe unasema tu nimeenda, Bwana atanifunulia mbele kwa mbele, nakwambia watakumeza.
You say, I'm going, I'm telling you, they'll swallow you up. God,
Oh, mimi ni mfanya biashara. Una maarifa gani ya biashara?
I'm a business person. What knowledge do you have about business?
Kuna watu wengine wanafikiri biashara ni kuchukua tu mzigo njoo weka hapa. Hawajui site location, hawajui changes za namna ya kusurvey, hawajui.
People think,
They don't know anything. They have faith in the name of Jesus.
hawajui kitu.
Walimfuata Yohana nyikani. Unaweza kulipa gharama ya Yohana wewe?
Wana imani tu. They say that they sought John in the wilderness.
Walimfuata Yohana nyikani, watanifuata na mimi huku nilipo.
Do you know the price?
Can you pay the price of John?
Unaweza ukalipa gharama ya Yohana.
Hicho unachokifanya una maarifa gani nacho?
That which you are doing. What kind of knowledge about that do you have?
Sasa hivi biashara pia zimehama. Unafanya biashara hivi, umejua sasa hivi watu hawaji tu, wanafuatwa.
You are doing business?
Na unajua pia watu sasa hivi wanatafutwa kwenye mitandao.
Do you know normally we find customers in the social media?
Watu wanaingia gharama, wanaposti vitu vyao, wanavibusti, vinasukumwa. Unashangaa do you know that?
People pay the price.
Wewe ni mchungaji, una maarifa ya uchungaji?
You are a pastor. Do you have knowledge about being a pastor?
Au unasema mimi nimekaa kwenye maombi tu, nimekaa kwenye maombi.
Or say, I'm only in prayers.
Nimekaa kwenye maombi, nimekaa kwenye maombi.
Only in prayers.
Maombi kweli ni ya muhimu sana watoto wa Mungu.
Yes, prayers is very important, children of God.
Lakini Wakristo wengi kwa jina la maombi wamekuwa wavivu.
But many Christians, by the name of prayers, they become lazy.
I'm sorry to say so. Yesu alikesha usiku kucha na asubuhi alianza kuzunguka kila kijiji.
Jesus fasted the whole night he prayed.
Let me remind you that maybe you can understand what I'm telling you. Alikesha usiku mzima kwenye maombi na mifungo.
He prayed the whole night with fasting.
Lakini palipokucha akaacha kitanda, akaacha kila alichonacho.
But in the morning, he stopped. He left everything.
Maandiko yanasema akawa anaenda kijiji hata kijiji.
The Bible said he went village after village.
Wewe umelala usiku kwenye maombi, umeamka na mchana kwenye maombi, tutakungoja kwenye umaskini.
You only slept in prayers. In the afternoon again in prayers. Will wait you in poverty.
Nataka ujue ya kwamba wako watu wengi wamekwama
I want you to know that many people are hindered because they lack knowledge.
kwa sababu hawajataka maarifa. Na Biblia inasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, nami Bwana nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu.
And the Bible says, because you refuse knowledge, and I, the Lord, have refused you not to be my priest.
Hicho unachofanya una maarifa nacho?
That which you are doing, what kind of knowledge do you have?
Yesu alihakikisha amewapa maarifa wanafunzi wake
Jesus made sure he gave knowledge disciples before he sent them anywhere.
kabla hajawatuma popote. Akakaa nao miaka 3 na nusu, anaingia nao, anatoka nao, akahakikisha amewafundisha mpaka siku anaondoka.
He was with them for 3 years and a half and getting them. He made sure
Anasema naona sijamaliza syllabus, bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hii syllabus siwezi kwenda nao mbinguni, nitamtuma na Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu aendelee kuwapa maarifa ya hii kazi mnayoenda kufanya.
he taught them. To the last he said, still have many.
Huyo ni Yesu.
This is Jesus.
Usipokuwa na maarifa ya kihuduma utakuwa na huduma stagnant, na Yesu bado ni Bwana wa majeshi.
If you lack knowledge in your ministry, you'll have a stagnant ministry.
Kuna mtu ananyanyuka tu anasema nimepata mzigo, nimepata mzigo.
Someone woke up and say, I've got a consignment.
Mzigo wa nini?
What a consignment?
Nataka nikafuge kuku.
I want to keep chicken, maybe 5,000 chicken.
Kuku 5,000. Kwa maombi huyu amenyanyuka.
By prayers, it works.
Kaenda kakusanya mzigo wa kuku huko alipoutoa.
It go and gather chicken.
Hajui kuku anakulaga nini.
Does not know what they eat.
Hajui magonjwa ya kuku na viroboto navyo vina madhara.
Does not know about flares and sicknesses.
Hajui chochote.
He knows nothing.
Akishaweka wakakaa vizuri, wanaanza kuanguka mmoja baada ya mwingine.
Now when you put them,
Hapo mizimu, mizimu kwa jina la Yesu.
they begin to die one after another.
Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine.
They begin to die.
Huku anaangalia kijana, mbona pale panaendelea? Wewe sikiliza. Prayer is not a substitute of knowledge.
Maombi sio mbadala wa maarifa.
Mbona kwenye mtihani haufanyi hivyo?
In examination, you don't do that.
Kwenye maisha unafanya hivyo, mbona kwenye mtihani haufanyi hivyo?
In life, you do that. What about in examinations?
Sina kwenye mtihani uende ukiwa na maombi.
Maybe you go to examination with the prayers only.
Walikupa mtihani, andika tu Yesu ni Bwana, anaokoa, anaponya.
When they give exam, write down.
Kule unajua kunahitaji maarifa.
You know knowledge is needed there.
Lakini huku kwenye maisha unaenda tu Yesu ni Bwana,
But in life, you just go and say, Jesus is the Lord.
atafanya.
He will do it.
Kuna watu inabidi mkakae chini muangalie hicho mnachofanya, mna maarifa kiasi gani na mnachofanya.
Some people are supposed to go and sit down and ask yourself, What knowledge do you have?
Na Ukristo una neema maana gani?
What is it? Where?
Tumepewa Roho Mtakatifu ambaye ni chanzo na chimbuko cha maarifa yote.
We are given Holy Spirit, who is the source and the author of all knowledge.
Mwambie jirani yako nini unafanya.
Tell your neighbor, what are you doing?
Mwambie kwa sauti, huyo mtu amekwama muda mrefu anakemea. Mwambie nini unafanya.
What are you doing?
Muulize una maarifa gani ya hicho unachofanya.
What knowledge do you have for what you are doing?
Wewe mwangalie Musa namna Mungu alimwandaa, ndio utashangaa mno.
Just look at how God prepared Moses.
Ndio utagundua mambo ya Mungu, watoto wa Mungu hayana tu kukaa namna hii.
Things of God is not just staying idle.
Ukasema hamna shida, Mungu tu, maada Mungu yupo, Mungu yupo.
You say, no problem, there is God.
Ni kweli yupo.
Truly, God is.
Lakini kama huna maarifa, kuna mahali utaenda.
But if you lack knowledge, there is a place you cannot make it.
Yesu mwenyewe ilibidi ajifiche miaka 18.
Jesus was supposed to hide himself for 18 years.
Ni mwana wa Mungu.
The Son of God.
Miaka 18 haijulikani alikuwa wapi.
18 years is not known where he was.
Tunamuona akitambulishwa akiwa na miaka 12, si ndio?
We see him being introduced at the age of 12
Alipokuwa hekaluni wazazi wake wakampoteza, si ndio?
when he was left in the temple.
Baada ya hapo hatumuoni tena Yesu mpaka tunakuja kumuona akitokea Yordani.
After that, we don't see Jesus again until we see him in Jordan.
Anaenda kubatizwa kuanza kazi.
He's going to be baptized to begin the ministry.
Hii miaka mingine 18 Yesu alikuwa wapi?
In all the rest 18 years, where was Jesus?
Knowledge is power.
Maarifa ni nguvu.
In fact, knowledge precede power.
Kwa ukweli, maarifa yanatangulia nguvu.
Yaani kabla hata ya kuwa na nguvu, kitakachokuja ni nini?
Before having power, what comes first is knowledge.
Ndio maana Yesu hakuwapa wanafunzi wake Roho Mtakatifu kwanza.
That's why Jesus never gave his disciples Holy Spirit.
Aliwapa maarifa kwanza.
He gave them knowledge to begin with.
Na baada ya hapo akawaambia, lakini mtapokea nguvu.
After the knowledge, but you shall receive the power.
Hebu rudia nyuma yangu kwa sauti, sema lakini mtapokea nguvu.
Lakini mtapokea nguvu.
Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Yesu anawaambia wanafunzi wake
Jesus is telling his disciples,
baada ya kipindi kirefu cha kuwapa maarifa,
after a long period of giving them knowledge, he tells them what will come next.
anawaambia kitakachofuata baada ya kupokea hayo maarifa, mnahitaji nguvu.
After receiving the knowledge, you need power.
Kuna watu ambao huduma zao hazisogei, kazi zao hazisogei, ndoa zao hazisogei kwa sababu hawana nguvu.
There are people, their ministry don't move, their work are stagnant, their marriage is static because they don't have power.
Zinaitwa nguvu za kiroho.
It's called spiritual powers.
Na nimekuwa nasema hapa kila wakati, dunia ilipofika sasa, sio bidii peke yake, lazima iwe bidii jumlisha nguvu fulani.
I've been saying here always, the way we are in the world is not only hard work. It must have hard work plus a certain power.
Wewe ndio unaamua sasa ni nini unataka.
And you decide what you want.
Kuna watu wana bidii za kila kitu, lakini hamna mahali wanasogea kwa sababu hawana nguvu.
Some people are hard working in everything, but they go nowhere because they don't have power.
Kuna watu wana maarifa ya hayo niliyokuwa nasema, wamejitahidi, wamesoma, lakini ndio wamekwama kuliko watu wote.
Some people have knowledge of what I'm saying, economics, but they are stuck more than all people.
Walichomisi ni nini?
What they are missing, strength.
Nguvu. Baada ya maarifa, ni nguvu gani iko nyuma yako?
After knowledge is what power is behind you.
Baada ya kuwafundisha miaka 3,
After teaching them for 3 years, he said, you have not yet received one thing.
akawaambia kuna kitu hamjapata bado, power.
Nguvu.
Kuna nguvu za kupata utajiri ambazo lazima uzitafute.
There is power to get riches that you must seek.
Si Biblia inasema, usije ukaja ukasahau, mimi ni Bwana Mungu wako nikupae nguvu za kupata utajiri.
The Bible says, don't forget, I am the Lord your God who gives you power to make riches.
Unaweza kuwa unafanya biashara lakini huna nguvu za kupata utajiri.
You can be doing business, but you have no power to make rich.
Mungu akupe nguvu katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Anasema nanyi mtapokea nguvu
And you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you.
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Changanya maarifa ulionayo na nguvu.
Mix your knowledge and power.
Hey, watu watakuheshimu katika jina la Yesu aliye hai.
People respect you in the name of Jesus.
Sasa hivi watu hawataki siasa.
People don't like politics now.
Wanataka wakija na kansa uiambie kansa kauka ikauke, wawe na ushuhuda.
They want, when they come with cancer, tell the cancer, cancer dry up.
Power. Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Power.
Nguvu.
Waje wameumwa uwatamkie kwamba haitakuwepo, na waende waje na uvimbe uwaambie uvimbe nimeufuta, na uvimbe usionekane.
They come.
Wakiona nguvu wanafata.
When they see power, they'll come.
Sasa ndio hitaji la dunia.
That the need of the world.
Kama una nguvu za kiroho katika hizi nyakati za mwisho, utapika mandazi yako, utayaweka kwenye jua, jioni utakula wewe na watoto wako, hakuna mtu atanunua.
If you don't have spiritual power at these last days, you will cook your mandazi, you will put them in a place. In the evening, you and your children will eat that. No one is going to buy.
Kama una nguvu za kiroho hizi nyakati za mwisho, utanunua mzigo China, utauleta Dar es Salaam, utakaa pale Kariakoo, baadaye utagawa kama msaada, maana utakuwa umeshachuja.
If you lack spiritual power, these last days, you'll buy a consignment from China. Bring here in Dar es Salaam. You'll be in Kariakoo. Give as a charity.
You need spiritual power to excel at this end time.
Because of God, unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu za kiroho kufanikiwa katika muda huu.
Sema power.
Nguvu.
Ukihubiri onyesha kile unachohubiri pia kina nguvu.
When you preach, show what you are preaching is powerful.
Ukituambia Yesu anaponya, tuonyeshe waliopona.
If you tell us Jesus heals, show us people were healed.
Dunia inataka watu wenye nguvu.
The world needs people who are powerful.
Na Yesu aligundua hii akasema maarifa hayatoshi.
Jesus discovered this and said, knowledge is not enough.
Kuna watu wana maarifa ya kila kitu wanafikiri inatosha. Maarifa hayatoshi.
Knowledge is not enough.
Jumlisha maarifa ulionayo na nguvu za kiroho. Kaa jifunze neno, lakini pia uwe na nguvu.
Kaa, study the word of God, but you need power.
I'm telling you.
Nakwambia.
I'm telling you.
Nakwambia.
Dunia, Bwana aliniambia na nitakuja kufundisha mambo 7 ambayo dunia inataka katika nyakati hizi,
The word. God told me, and I'll come to teach 7 things that are the word of today is waiting.
ya kuyashughulikia katika nyakati hizi.
These 7 points you have to deal with at this last time.
Moja wapo ni kitu kinachoitwa nguvu.
One of the things is what you call power.
Kuna watu hawana nguvu za kiroho.
People lack spiritual powers.
Kwani maandiko yanasemaje? Siku hii ni siku ya taabu, ya aibu, ya matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, kazi iko tayari kuzaliwa, ndoa ipo tayari kuzaliwa, uchumi uko tayari kubadilika, kanisa liko tayari kupanuka, lakini nguvu ya kuzaa haipo.
But that power to push.
Kilichomisi tu ni power. Mimba ipo lakini nguvu.
What is lacking is that power. But that pregnancy.
Wewe waulize mama wajawazito wote hapa waliowahi kujifungua,
Ask all expecting women and those who once have children.
waulize namna ambavyo inahitajika nguvu kuzaa, zaidi tu hata ya kubeba tumboni.
Ask them how power is needed to give birth. More than just carrying the child.
Ukiwa umebeba miezi 9 na ukashindwa kujikaza kwa nguvu ya kusukuma saa ya kuzaa, umekufa wewe na mtoto uliyembeba.
If you carry pregnancy for 9 months and you fail to push and give birth, it's you and the child can die.
Kwa hiyo kuna mahali unaamua kama mtoto atatoka na roho na atoke na roho. You push yourself, you push the baby. If the heart will burst, let it burst.
Kwa hiyo kuna wakati nafika unatumia nguvu zote, unasukuma mtoto, unajisukuma na mwenyewe. Kama moyo utapasuka, acha upasuke.
Si mmezaa mnaelewa wale waliozaa.
Those who have given birth, they know about this.
So Biblia inasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini kilicho miss ni nguvu.
The Bible says children are ready to be born, but what is lacking is power.
Sasa kama nguvu imemiss, maana yake wakati wa kuzaliwa watabanwa, watakufa.
So if there's no power, that means the children will die at the birth time.
Na kama nguvu ya kuzaa haipo, maana yake wengine watafia tumboni, watapasuliwa.
But if there's no power, some of them will die in the womb.
Hawa ndo wale watu ambao wanamisi miujiza yao.
These are the people who are not getting their miracles.
Wanapokea nabii nyingi lakini hazitokei.
They receive prophecies, but they never come to happen.
Wanasikiliza Mungu anasema nao, anawapa na sauti, lakini hawaoni matokeo.
God speaks to them and give them voice, but they see nothing.
What they are missing is a power to push it out.
Wanachokosa ni nguvu. Nguvu kusukuma itoke nje.
Nguvu ya kuachia hicho kitu kitokee.
The power to push out, to let things come to pass.
Nguvu ya kusababisha huduma yako itanuke.
The power to cause your ministry to multiply.
Nguvu ya kusababisha biashara yako itanuke.
Power to cause your business to grow.
Ni kweli wewe ni mfanya una bidii, wewe sio mzembe, lakini haitokei.
Truly, you are a business person. You are not lazy.
Kwa nini?
But nothing happens. Why?
Nguvu.
Power.
Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
It says, and you shall receive power when the Holy Spirit comes upon you.